Wow. The leadership of the church, wana Kenya wote ambaye wamefika siku ya leo, hamjambo. Hamjambo tena. God is good all the times. I am very delighted to have opportunity to meet with fellow Christians today, this being the first Sunday of the year. As you know, my birthday always coincides with the seventh day of the year. So today I'm 1 year older. But I'm delighted to join you here. Sometimes we begin here. Usually Christmas we are at home. And then New Year, sometimes we are here in Mombasa. But unfortunately, this time we went very far away to a small island in the Indian Ocean called the Comoros. And enjoys a lot of historical connection with this part of our country. I've met so many Comorians who told me that, no, when we come to Kenya, we go to Mombasa, we go to Malindi, we go to Lamu, we feel very much at home. But in Mombasa, you feel at home. So they asked me to convey their greetings to the people of Mombasa. Mmepokea? Mmepokea salamu ya Wakomoro? I am also very delighted that last time I came here, it was a male leadership of this church. Today I've seen a difference. Hongera, hongera mama, hongera. I feel very proud, as an Anglican, to see this kind of development taking place in our church. And I'm the most senior Anglican politician in this country. Hakuna mwingine, maana wengine. That's why I always come and join you people when I'm in distress. Like last time when we came here, tukapata vyuma hapa na pale, tukasema hapana, tutaingia na tutasaidiana pamoja na nyinyi. Si imefanyika? Si inawezekana? Kama Azimio. Like my governor said, we don't say politics in church. We say that we come to church to pray and fellowship with fellow Christians. Tukitaka kuongea siasa huko nje, naingia kwa kiwanja. Na wale wengine wenzetu pinzani wetu ambaye siku hizi wamefanya kanisa kama kiwanja ya siasa. Baada ya ibada wanakwenda pale sasa, wanaanza kusomea sisi, tumefanya hii, tumefanya hii, tutafanya hii, tutafanya hii, wale wamesema uongo na kadhalika. Nasema hapana, wacheni kiwanja ya kanisa ibaki kanisa. Mkitaka sisi kama wanasiasa tukutane kiwanjani huko nje, na tuko mtasema na tutajibu, ama sivyo? Ama sivyo? Sasa Biblia unajua iko na Injili. Si Biblia iko na Injili? There is the gospel according to St. Matthew. Huh? Ukisoma gazeti leo wanasema pale ambayo yalifanyika kule Bomas of Kenya. Kuna gospel according to St. Matthew ambayo inaitwa St. Chebukati. Kuna gospel ingine according to St. Mark ambayo ni St. Cherera. Sivyo? Alafu ingine gospel according to askofu yetu St. Sapit vile vile yuko ndani yake. Lakini bado imebaki ile gospel according to St. John. Itaonyesha vile mambo yalikuwa. Mambo yale yalikuwa. Yo, Wakenya wengi wanangoja ati baba aongee. Baba nasema nangoja kwanza St. John aseme kwanza, alafu mimi nitaongea. Tuliona vizuri? Wakati huu Wakenya wako na shida mingi. Njaa imezidi. Gharama ya maisha imepanda.
Pande zingine mifugo zinakufa na kadhalika. Lakini nataka kuambia Wakristo ya kwamba wahenga walisema ati baada ya dhiki faraja. Tuna hakika kwamba tutafarijika kama Wakenya. Na nyinyi mzidi kuambia sisi, sisi tutazidi kusimama imara ili haki ifanyike katika taifa letu, na hakika haki itatendeka katika taifa letu. Wakenya wawe na matumaini. Wakati tafika, baba kama Mkristo Mwanglikano ataongea, lakini nasubiri kwanza Yohana Mtakatifu aongee kwanza, alafu baba ataongea. Asanteni sana, Mungu awe na nyinyi.